Huenda kwako hizi zikawa picha za kuchekesha, ila kwangu zina maana kubwa sana. Huku ndipo ninapotoka mimi, Uswazi Takeaway. Majungu, fitina, uchawi na uzinzi ni maneno niliyoanza kuyasikia kabla ya kubalehe. Mtaani kwetu likikatiza gari la polisi ujue kuna jambo. Ni kawaida kuamka na kusikia Aisha Kichuna kafumaniwa akiwa na mume wa mtu gesti. Kabla jua halijachomoza vizuri, mtaa wa pili tayari Juma Mtata ameshaharibu hali ya hewa, kamchoma dogo Isa Chogo kisu kisa demu. Hayo ndo maisha yetu ya kila siku. Akina mama na mikopo ya kausha damu, huku biashara zao zikiwa za kuuza sambusa na kachori pamoja na miguu ya kuku. Hawana mpango wa kumiliki duka Kariakoo. Wao wakinunua kijora kipya, wigi na zawadi ya kumtunza shoga yao, imeisha hiyo. Baba hana kazi, amesahau kuhusu majukumu yake. Anashinda katika vilabu vya pombe na akirudi home anauliza msosi wakati watoto wamelala njaa. Maisha yetu kila siku ni vita. Hatuna uhakika wa kuimaliza siku maana usalama wetu ni mdogo sana. Wakati mwingine darasani tulikuwa hatuelewi walimu, sio kwa sababu ni wajinga sana, hapana. Kuna nyakati usiku tulilala bila kula na asubuhi tulipaswa kwenda shule. Licha ya changamoto zote hizo, Uswazi bado inabaki kuwa sehemu muhimu sana katika kuzalisha vipaji vingi vya soka, muziki, ndondi, netball na michezo mingine mingi. Kila kona ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla, asilimia kubwa ya vipaji vya soka hutokea katika familia duni. Hali ipo hivyo katika majiji yote makubwa duniani, kuanzia Rio de Janeiro, Bogota, Salto mpaka Dar es Salaam. Wachezaji wengi wakubwa wanatokea mitaa yenye maisha duni katika majiji hayo. Nchini kwetu Tanzania, ukifika maeneo kama Mbagala na Tandale, Ujiji kule Kigoma, Nyamagana Mwanza, Mafisi Morogoro, utathibitisha maneno yangu. Watu wanapenda sana michezo. Ikifika jioni viwanjani ndiyo mahali pa kusahau shida zetu. Huwa tunasahau bei ya sukari, unga, maharage na ukali wa maisha kiujumla. Vijana wetu huwa wanatupa burudani bila kujali kuwa baadhi yetu usiku hatuna uhakika wa mlo na nauli za kuturudisha makwetu. Ushuhuda wa vipaji vya vijana kutoka Uswahilini tayari tunao. Kila nikimtazama Diamond Platnumz naiona mitaa ya Tandale kwa Mtogole, Samatta na Mbagala yake, Twaha Kiduku na Mafisa yake. Nini tena mnataka? Ili mjue Uswahilini ndipo vilipo vipaji vya kila aina. Kwa bahati mbaya mitaa yetu mmeivisha vazi la sifa zote mbaya. Mazuri yetu mmeyaweka kwa pani. Hamtaki kusema ukweli kuwa Msuva ni mtoto wa Kibo. Yaani mpo kimya kabisa kama hamjui Alikiba ni Muha kutoka Kigoma. Nashangaa mnasubiri nini kuja Uswazi kutafuta vipaji vingine vipya? Waandishi wa habari mmejifungia vyumbani, hamtaki kabisa kupeleka kamera zenu Buza kwa Mama Kibonge. Ni lini mtafika Njoro, Gairo, Kasulu mpaka Lushoto huko? Nendeni mkawaone watoto wa wakulima wanavyocheza soka la pasi nyingi katika viwanja vyenye miembe na minazi katikati. Tanzania imebarikiwa vipaji vingi sana kutoka kila pembe ya nchi. Ukiwatazama watu wa Tanga kwa jicho la yalipozaliwa mapenzi, hakika utawaona legelege. Itazame Tanga katika sura nyingine ya ndondi. Wanatisha sana na wanapiga ngumi kama Warusi. Si unamuona Hassan Mwakinyo? Sifa zote mbaya mlizotupa tumezipokea, ila tunaomba hii ya Uswazi na vipaji itangulie mbele. Makala haya yamekuja kwa hisani ya Zailisa Malkia wa Uswazi kutoka Mbagala na kaka yetu Haji Manara Mswahili mwenye asili ya Kigoma Ujiji. Ni ngumu kushinda vita ya maneno dhidi yao, labda uchague njia nyingine ya kuwashambulia. Mwandishi wa makala haya ni Saharito Jeyara. Jina langu ni Habiba Mbaruku.